Anakula dagaa na ndizi.
Regenairo.
Ehe.
Saumu, mambo? Uko poa? Hebu tuambie kitu gani ambacho kimekuvutia kwa mara ya kwanza kabisa kwa Mr. Right? Maana wewe ndio pekee ambaye umewasha taa.
Nimependa muonekano wake.
Okay.
Yes, hilo tu, muonekano wake.
Hapa mchungaji.
Garabi amependa muonekano wake.
Naam. Hey, Wahaya wanajua vitu vizuri.
Wahaya.
Ameona kijana ni gentleman.
Wahaya wanajuaga vitu. Yaani ninachowapendea Wahaya, Garabii.
Ameona funguo.
Garabii mimi hapa ninaongea by experience ya
Okay, najua.
Lulu.
Wahaya.
Naomba usimbishie.
Yaani kwa
Wasikubishie.
Twende.
Huyo ni Lulu.
Garabii
Unamjua?
Ana experience. We.
Unamjua?
Ana uzoefu.
wasinibishie kwa sababu mimi hapa jamani, huyu ni wifi yangu.
Kuna kabila asiyolijua huyo.
Nani?
Yaani nikiongelea Wahaya ni mawifi zangu. Kwa hiyo nawajua jinsi walivyokuwa wanaelewa, wanaojua kabisa watu wenye mionekano, wenye elimu, wenye kujishughulisha na wenye pesa pia.
Okay.
Wakiangalia tu ni kabila moja tu Wahaya ndo wanaweza hivyo vitu.
Kwa hiyo umeenda Bukoba. Kwa hiyo Lulu uko Bukoba.
Regenairo.
Kwa kina Rwegasira.
Bukoba.
Kumbe shemeji yangu ni Mwaya afu useme.
Ni Mwaya.
Okay.
Kwa hata Garabii ni shemeji yako.
Ona, unafikiri Lulu kwa namna alivyo mzuri, kuna kabila asiyolijua? Cheza na Lulu nini? Yaani hapa amemalizikia bado mfipa tu.
Garabii.
Na umeniambia baada ya Ramadhani?